Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, katika darsa ya leo tutaingia sehemu inayosema liqadha'il hajati. Dua hii kwa ajili ya kukidhiwa shida zako, kukidhiwa haja yako, kutekelezewa mambo yako. Utakapofuata mpangilio huu, ndugu yangu Muislam, basi shida zako zote kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakutatulia. Anasema man kanat lahu hajatan inda ahadin, ikiwa una shida kwa mtu, ikiwa unataka kitu kutoka kwa mtu fulani na una wasiwasi kwamba huenda yule mtu atakunyima au atakudhulumu kile kitu ambacho unakihitaji. Man kanat lahu hajatan inda ahadin, mtu atakayekuwa na shida kwa mtu fulani, ima unamdai hataki kukulipa pesa zako, au kuna kitu chochote kile ambacho unahitaji kwake ule mtu, basi watala hadhil ayatil karima, ukiwa unaisoma aya hii tukufu, nitaisoma hapa chini, fi dhihabihi, unapokwenda kwake, ila sab'a marat, ukiisoma aya hii mara saba. Yani kama unakusudia kwenda kwa mtu fulani kwa ajili kwenda kumuomba kitu fulani, au kwenda kumdai pesa zangu, au kwenda kumwambia kitu fulani ili Allah akukubalie shida yako, basi utaisoma aya hii tukufu mara saba wakati unapotoka nyumbani kwako mpaka pale utakapofika kwa yule mtu. Wayaktubuha liman lam ya'rifu alqira'ati, lakini kwa mtu ambaye hajui kusoma hii aya, basi anaweza kaandika kwenye karatasi kisha akakaa nayo mfukoni ile karatasi, au anaandika kwenye karatasi kisha akatia katika maji karatasi ile, wayumsah biwajhi, kisha maji yale atakuwa ananawia uso, wayashrabu minha, na maji mengine atakuwa anakunywa, wayatawajjahu ilaihi, kisha ataelekea kwa yule mtu. Kwa ikiwa mtu hawezi kusoma hii aya, basi anaweza akaandika kwenye karatasi kisha baadaye ile karatasi akaitia katika maji, kisha ile maji atakuwa anajifutia usoni mwake, na mwingine atakuwa anakunywa hali ya kuwa anakwenda kwa yule mtu. Akifanya hivyo, yassarahu Allahu qadauha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia shida yako kwa yule mtu ambaye unaenda kumfuata. Kwa utaisoma aya hii kama ni wepesi wa kusoma, au utaiandika aya hii kama ni mzito wa kusoma. Ukishaisoma aya hii utaenda kwa yule mtu ambaye una shida naye. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shida zako Allah atakutatulia, na yule mtu atakukubalia kila kitu ambacho umekusudia kwenda kwake kuzungumza naye au kwenda kuchukua. Aya yenyewe inasema walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughniya anhum min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi. Aya hii asema walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kanu yughni anhum. Ni aya ambayo tukufu kabisa. Ukisoma hii min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub faqadaha. Aya hii ukisoma mara moja mara saba tu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo yako yote yataenda. Aya inasema walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughniya anhum. Ukisoma aya hii tu, alafu chini kuna dua amekuwekea hapa, Allahumma qdi hajati kadha kadha inda fulani, kama unavyoiona hii. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakidhiwa shida zako zote, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonesha maajabu makubwa kabisa. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujaze kheri, atukubalie dua zetu, na tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.